Kwa mwingine ili huyu mwingine asimame kukusaidia wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaomba na usipate msaada. Kwa sababu gani? Kabla hujaomba anajua ya maombi yanatoka kwa mtu gani. Wewe unatakaje mimi nikusaidie wakati wewe uende kwenye njia zangu? Haleluya.
Amen.
Wewe hivi unafikiri Mungu anategemea maombi? Ila wewe unategemea nini? Maombi. Sasa kama unategemea maombi, maana ni kwamba hivi kuna ambaye atakayesimama na maombi yako ili maombi yako yaweze kusaidika, si ndio?
Amen.
Sasa wewe unayemuomba kama njia zako ni mbaya, haleluya, utapata majibu?
Amen. Hapana.
Utapata ulinzi?
Hapana.
Kwani wengi hawaombi?
Wanaomba.
Eh? Hawaombi?
Wanaomba.
Kwenye makanisa yao huko hawaombi? Kwenye ibada zao huko hawaombi?
Wanaomba.
Lakini kwa nini tena wanatafuta kwenda mahali pengine? Nakuuliza swali, wewe ulioko hapa kanisani, wewe ambaye mimi tuna imani moja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unatangatanga kwenye nyumba za maombi, eh? Angalia unachosikiliza, unasikiliza kwa nani? Na huyu unayemsikiliza ni nani katika maisha? Yukoje huyu? Ndio walituko wako wanaingia kwenye nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana, tunaenda kwenye hekalu la Bwana, wakati njia zao ni nini? Ni mbaya. Eh. Alafu ukisoma kule mbele nasema Mungu mkono wako umepungua, mbona hatuoni? Kama ni kuomba tumeomba, lakini mbona hatuoni? Hivi ni nani yuko sahihi kati ya wewe na Bwana?
Bwana.
Eh?
Bwana.
Wewe kama hakuna majibu, kosa ni la nani? Eh? Kosa ni la nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kosa ni la kwako, sio la Bwana. Maana yeye yupo kila siku kwa kumpatia neema kila mmoja. Lakini sita inasema kama hiyo nimeshasoma. Saba inasema ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Nane, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Unaona kwamba ukitegemea uongo, uongo hautakusaidia. Maana yake utapata hasara. Mwambie jirani yako usiwe mwongo, usishuhudie uongo, usieneze ya uongo, usiseme ya uongo, uwe mkweli, tembea katika kweli, hata kwa hao wasiojua kweli. Wewe tembea na kweli yako, sema kweli yako, dhihirisha kweli yako, uwe mkweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usije ukasema mimi nimeokoka wakati mwenendo wako haupatani na wokovu. Tisa. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kufuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Yaani wao walikuwa wanakuja kwenye hiyo nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua ndio ndivyo tulivyo wanadamu. Ukidhania unayefanya huko, mchungaji si haja kuona. Si ndio? Hakuna muumini mwenzie aliyekuona, si ndio? Ndivyo alivyofanya. Wakaenda kuabudu miungu porini. Kwenye milima mikubwa, mabondeni huko. Waenda kuabudu ile miungu kule. Kama leo hapa Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dar es Salaam unaweza kwenda mtaa wa tatu, hakuna mtu anayekujua kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nijue nani amekaa kwenye mtaa muda mrefu. Nani amekaa kwenye mtaa wake muda mrefu sana?
Labda miaka 5, 6, 7, 8, 10. Nani hapo? Kwa mwingine wengine kumbe ni wa kuhamahama au kwa kwenye nyumba zenu. Anataka ni mahali ulipokaa kwa muda mrefu. Kuanzia miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Jamani, nyosheni jamani. Si wanafunzi. Nataka mahali ulipokaa. Kuna kitu nataka kukuambia. Nyosha mahali kama umekaa mahali una mwaka nadhani miaka 20, 30. Nyosha mkono wako. Nyosha. Unajua kwenye kunyosha unanyoshaga mkono wa kulia jamani, si ndio? Maana mimi nimeshindwa kunyosha kwa sababu, si ndio, sio wa kushoto. Si ndio? Hata mahakamani unaapa kwa mkono gani? Si wa kulia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, nataka nyosheni. Bwana wewe hujanyosha mkono bwana. Wewe umefanya hivi. Yaani unajua anayefanya hivi anaogopa. Hata sio wakati tunasoma kule shuleni, nyosha vidole kama anajua anafanyaga. Hebu nyosha sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha. Yaani nyinyi wote mama mwingine hujakaa muda mrefu. Ngoja niwaulize swali nyinyi mlionyosha. Hivi unadhani ule mtaa wote uliokaa wanakufahamu? Mtaa wote? Mnajua mtaa? Sio nyumba tatu mbili. Unajua mtaa? Mtaa kwa kijijini ni kijiji. Si ndio? Sawa? Kijiji huwa kina makazi ya watu wangapi? Nyumba kama ngapi? Ili kiwe kijiji. Kijiji.
500.
Kijiji.
Ni 500.
Kijiji.
500.
Sio kitongoji unajua. Kijiji.
250.
Kweli? Nyinyi bana mmepoteza mahesabu bana. Kijiji. Aha. Haya, Mama D. Uko mtaa gani wewe unakaa? Nataka mtaa unaoishi mtaa gani? Kilimanjaro sio mtaa bwana. Sasa Liwiti nzima ina Si ndio? Hawezi kujua. Hawezi kujua wote. Kwa mjini hawezi kujua wote. Unajua kuna kukujua na kukufahamu. Kukufahamu maana yake ni kukuona. Watu wanaweza kuonaona, si ndio? Lakini wasikujue unakaa wapi, wewe ni nani, si ndio? Lakini unaweza kwa mfano hata hapo si wananiona, lakini hawezi kujua ninakaa wapi, mimi ni nani, tabia zangu, maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio wote wanaoweza kujua. Na ndio maana ukienda mtaa wa pili, yani nje ya mtaa ule unaoishi wewe, sio yale makazi pale unapokaa, ule mtaa, lile eneo la mtaa wote, ukaenda mtaa wa pili, watu wanaweza kukushangaa kwamba wewe unakaa karibu. Sasa hao jamaa ndio mfano ndio kama wewe. Walikuwa wanaingia kwenye nyumba ya Bwana. Yaani kumbe wanaingia wametoka kwenye miungu. Wanaingia kumbe wametoka kuua. Wameingia kumbe wametoka kufanya uzinzi. Wameingia kumbe wametoka kuiba. Unaona? Sasa Yeremia alikuwa hajui. Kama mimi hapa siwezi kujua. Mimi siwezi kujua wewe umetoka wapi. Mimi siwezi kujua wewe unafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana ndio maana ameleta neno hili leo. Ukiona watu wapige makofi ujue hivi. Haya makofi haya ya umbea. Kwa nini? Kwa sababu makofi unajua ni point inayoingia ndio inaamsha kufurahia. Sasa sisi unajua mimi ukweli kwamba mimi ninapofundishwa Mimi nafundishwa, hata huko nimeenda wiki 2, nimeenda kufundishwa. Mimi ninapofundishwa, yani wakigusa kosa langu nashangilia. Yaani wakigusa kosa langu mimi nashangilia kwa sababu gani? Nasema kumbe Mungu umeniona, asante. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tumezoea kosa ikigusa, yani unaingia kama kobe kabisa. Yaani unasinyaa, halafu na ibada hiyo inakuwa haina raha tena kwako. Ngoja, kwani sababu ya kuja kufanya ibada ni nini? Ili Mungu kwanza usikilize kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu afunue mabaya yangu.
Amen.
Lakini Mungu anifariji kwa mema yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anikosoe kwenye makosa, ndio maana yake. Lakini pia Mungu anijengee uwezo zaidi, ili niwe na nguvu zaidi, niwe na ufahamu zaidi, niwe na uelewa zaidi, ili nikitoka hapa sasa, nikirudi nyumbani nikawe mtu mwingine.
Amen.
Sio ndio utoke hapo kwa nyumbani. Yaani mchungaji wa leo kanisema mimi tu, yaani ni mimi tu, au sijui mke wake amwambia habari hizi. Eti mke wangu umeniambia habari za kanisa, kwani hata mimi sijamuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi maneno haya kidogo yana penya penya?
Amen.
Hapa mstari wa 10 unasema hivi. Kisha mtakuja na kusimama mbele yangu, mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu, na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Kama eneo haujapona, sema wazi, mimi mchungaji, au unamwendea Mungu mwenyewe moja kwa moja. Mungu wangu nakushukuru umeniokoa, lakini eneo hili hapa bado, eneo hili najitahidi kuliacha nashindwa. Bwana ingilia kati, unibadilishe tabia hii, nibadilishe. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11. Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana namkumbuka Yesu alipowakuta wale Waisraeli wanafanya biashara katika nyumba ambayo wao waligeuza baada ya kuwa nyumba ya sala ile hekalu wakaligeuza kuwa wakafanya soko. Bana mahali watu wanaingia kufanya nini? Kusali. Unaona, yani mtu aliyeanguka, mtu aliyeacha sheria ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sinakumbuka kuna jamaa mmoja hapa tulikuwa naye. Alikuwa analeta samaki kuziweka. Nikagundua huyu jamaa yuko sawa sawa. Wakati mwingine wachungaji vitu tuvumilie. Akawa analeta masamaki yake anayamwaga huko. Hii soko. Eh? Lakini hakuna mwaga samaki huko. Lakini tumemvumilia. Mnajua kilichomwondoa? Kuna mtu alimwambia ondoka. Eh? Lakini wengine tunamjua. Hata mimi wala sikuwahi kusema naye. Kwa nini uweke samaki hapo? Kabisa, sikuwahi kusema naye kabisa. Lakini kwani nikija hapa nazifuta, amemwaga samaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine mchungaji mtu kudhani kwamba kama haoni, anakaa kwenye, ameweka tunda la roho la uvumilivu, anachukuliana nanyi kwanza. Lakini siku ya siku kaondoka, tena ameondoka kwa fedheha kweli. Unajua kama mchungaji angesema ondoka, labda watu wangesema ndio maana mchungaji alimgombeza siku ile, kwa nini aliweka sawa? Mimi jamani nilinyamaza kitu. Sikusema naye chochote. Sikumuuliza wala kumhoji. Nilimuuliza jambo moja tu. Alinipigia simu tu kumwambia kuna kosa nilifanya pamoja na vijana wa Madaudi. Akanipigia simu kwamba mchungaji nataka hili jambo usiingilie. Mimi ndio nikamwambia, sasa kwa nini umenipigia simu? Kama unataka mimi jambo nisiliingilie, kwa nini umenipigia simu? Nikamwambia hapana. Hilo jambo, huyo ni mwanadamu na ni mtu. Ukumbuke kwamba hapo umekuja na kufahamika na wao kwa sababu ya mimi mchungaji.
Vinginevyo usingekupokea. Kwa hiyo sasa nakuonya hili jambo, usijaribu kufanya unavyotaka kusema. Mimi sitakuvumilia katika hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani amepatana na mtoto wa Daudi, wameshindana, aenda akamuuzie samaki zake kule, lakini hajaenda kumwomba kwa wazazi wake kwamba naomba huyu kijana anisaidie kwenye hizi kazi, na kama tutafanikiwa nitampatia kiasi hiki. Wazazi waseme ndio mtoto wetu, kwa sababu lazima unapofanya kitu kinamshirikisha, si ndio? Akushirikisha vipi? Alafu baadaye huko wameumizana wenyewe, wameharibiana huko, anataka kuja anakuja kudai fedha kwa wazazi wake. Inawezekana? Inawezekana hiyo? Haiji hiyo. Lakini jibu sahihi ni hili: sisi hatukumjua mtu huyo alivyo, lakini Bwana akamwondoa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mwambie jirani yako, Bwana anakujua kuliko anavyokujua mchungaji. Haleluya. Maana macho ya mchungaji yapo Sanene, si ndio nakokaa, si ndio?
Amen.
Na hapa kanisani, si ndio? Lakini macho ya mchungaji hayapo kule Kinondoni uliko, hayapo kule Tegeta uliko. Macho ya mchungaji kule hayapo kule ndio unakofanya kazi, macho ya mchungaji hayapo kule Chanika Saba unakokaa, macho ya mchungaji huyakuta yao, sawa? Hayapo kule, hayapo kule, hayapo. Lakini Bwana macho yake
Yapo.
Sasa sikiliza, sikiliza. Si yeye yupo kila mahali, atakuja kuichukua nafsi yangu mimi katika roho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua mara nyingi Bwana anakupeleka mahali sio mchana, ni usiku. Bwana anatembea na wewe kwa sehemu mbili, maono au ndoto. Sasa ndoto jamani, si mpaka ulale, eh?
Ndio.
Lakini sio ndoto ya mchana. Mchana inaitwa maono. Ukiwa kwenye maombi ndio unaona nini?
Maono.
Maono. Lakini ndoto mpaka usingizi uje. Na mara nyingi ndoto za mchana hazisemi ukweli. Mara nyingi ndoto zinazosema ukweli ni ndoto za sasa. Bwana atakuja kwenye nafsi yako nani? Adolf. Eh? Anakuchukua. Ya, wewe umelala, usije. Leta mkono. Wewe umelala kabisa, umelala. Lakini nafsi ya Bwana, roho ya Bwana inakuja inamshika nafsi yako. Twende. Twende mpaka Chanika. Twende mpaka Kivule. Twende mpaka Kinondoni. Twende Buguruni. Twende kule. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie huyo hapo. Mwangalie huyo hapo. Mwangalie. Sasa wewe ukiamka, nimemwona fulani. Sio nafsi yako, ni roho ya Bwana imekuja kwenye nafsi yako wewe, imekupeleka kule. Haleluya.
Amen.
Na ili uone mengi, kaa kwenye haki, uwe mwaminifu, omba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo atakuja, Bwana atakuja kwa mchungaji.
Amen.
Unajua mchungaji ni mwangalizi wa kanisa. Anakuja, mimi ni mwangalizi wa mwili, yeye ni mwangalizi wa roho. Anakuja kwangu, ananiambia, mchungaji, unamwona huyu kijana? Sasa wewe nikikuita, nikikuuliza, nikikwambia, utasema wewe mchungaji mwongo, umenionaje? Haleluya.
Amen.
Lakini uamini mimi ni nani kwako? Eh? Waamini mimi ni nani kwako? Eh? Mimi ni nani kwako? Mimi sio mwangalizi wa roho yako. Mimi ni mwangalizi wa mwili wa Yesu Kristo. Ndio mchungaji mkuu na mwangalizi wa roho. Sasa yeye ndio anayekufahamu wewe zaidi, sawa? Ndio anakuja kwa mimi katika mwili sasa, ananiingiza katika roho nikujue wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine mkiwa kwenye ndoto labda unaweza kaliona jambo nalifanya, halafu ghafla unamwona mchungaji yule ametokea. Si ndio? Wangapi wamewahi kumwona mchungaji kwenye ndoto? Yaani wachache tu.
Unajua wewe wakati unapoota ndoto yako, kwani mimi natembea tembea kwenye uwanja wako, si nimelala? Nani anayekuonyesha? Ni Bwana. Tena wakati mwingine unachokiona mimi sijui, lakini Mungu anakuonyesha kwamba hivi hilo jambo mchungaji analiona, analijua. Sasa analijuaje? Mungu ananileta kwenye neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anileta kwenye nini? Anileta kwenye neno. Sasa akileta kwenye neno, wewe sasa ukitoka unaenda kujadiliana na mchungaji. Ah, mke wake nampelekea habari hizi. Au ukisikia ujumbe umekugusa, inua mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo moja Mungu alinionyesha kwa Mama Dini. Tena kipindi akiwa tu barabara mchanga mchanga hajakomaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na likaja likatokea vile vile. Lakini nilimwambia, kama nakumbuka sijui, lakini mimi nilimwambia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna baadhi yenu wengine kuna mambo nimewaambia, si ndio? Kuna baadhi yenu nimewaambia bana kuna hiki na hiki. Haleluya.
Amen.
Sasa ninapokuambia kuamini kwamba nimekiona, kuamini ndivyo ilivyo. Yaani sio hadithi, ndivyo ilivyo. Sasa wewe ndio ufikie mahali kwamba kumbe Mungu, kumbe mchungaji Mungu anamtumia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine Mungu si kwamba hapendi kutuonyesha yote. Akituonyesha yote tutakuwa kanisani kama waganga wa kienyeji. Na Mungu hataki mchungaji au mtumishi wake awe kama mganga wa Ukiona jambo Mungu amelifunua, ujue ile amelivumilia kwa muda mrefu.
kienyeji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alisafiri hapa, alienda Ifakara. Alifanya vitu vyake kule. Haleluya.
Amen.
Mnajua live? Eh? Siku hizi kuna Kiswahili unaita nini? Live unaita nini? Mbashara. Yaani Mungu aliniletea mbashara. Unaona hiyo? Yaani mbashara kabisa. Hapo nikakuta nikaenda kwenye rununu. Unajua rununu? Eh? Nikaenda kwenye rununu. Simu. Inaitwa rununu ile. Nikapiga simu. Nikamwambia, huko wewe unafanya nini? Ah, mimi sifanyi. Nikamwambia, niambie ukweli, huko wewe unafanya nini? Sasa kabla wewe hujanijibu. Unajua mtu ambaye nabii wa kweli hapokei taarifa, yeye anatoa. Kabla hujanijibu, nikamwambia kabla hujanijibu, ndio nikamwambia sasa, huko wewe unafanya hii, unafanya hii, umefanya hii, umeenda hapa, umefanya hii, umechukua hii, umeenda pale, umefanya hivi, nyumba hii na nyumba yenyewe iko hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu mwenyewe yuko hivi. Akasema mchungaji, ni kweli. Yaani anatoka hapa anaenda kufanya uzinzi wapi? Mbali. Na Mungu yupo kila na amesema mimi sio Mungu wa mbali.
mahali,
Mimi ni Mungu aliye na kila mmoja wenu.
karibu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho mimi naogopa. Naogopa. Na ukawa mtu wa mwisho wa kuogopa, utampendeza Mungu maisha yako yote. Usizoelee. Usiseme kanisa la John, usiseme wewe ukiwekea mimi uvivu, wewe utakaa kanisani, utaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampenda Bwana Yesu?
Amina.
Tupo kanisani?
Ndio.
Umeokoka?
Ndio.
Kwa ajili ya nini? Umeokoka kwa ajili ya nini? Eh? Kwa nini umeokoka? Sio, kwa nini umeokoka? Kwa ajili ya nini umeokoka?
Baba anawatafuta watu duniani wapate kufanyaje? Anatafuta ibada. Kusudi la Mungu kumwanadamu afanye nini? Amwabudu. Kwa hiyo Mungu haoni ibada kwa nani? Hakuona ibada kwako. Hakuona ibada kwako Biblia. Hakuona kwako ibada sia. Hakuona ibada kwako. Kwa anataka nini?
Ibada.
Ibada. Ndio maana Baba utafuta watu kama hao wamwabuduo halisi. Wamwabuduo halisi. Wamwabuduo katika roho Waabuduo halisi, mwabudu Baba katika roho Mwambie yako unaabudu halisi au kimagumashi?
na kweli. na kweli.
Unajua kimagumashi? Yaani kiujanja ujanja. Uongo uongo hivi. Yaani upo kama haupo hivi. Halisi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inakemea mwili wako sio mali yako. Yaani kanisa sio mali yako. Mwili wako sio mali yako. Yesu amekununua. Amekulipia deni. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mali yake. Amesema miili yetu sio mali yenu. Kwa hiyo usiutumie mwili wako kama ni mwili wako wewe Umenunuliwa ndugu yangu.
mwenyewe.
Ni sawasawa na mke kwa mume wake. Aseme, kwani wewe, kwani wanaume uko peke yako? Mbona wanaume wewe amesha kununua? Lazima mtii. Lazima mpendeze. Lazima mheshimu. Lazima msikilize. Mwambie ni umenunuliwa. Umelipiwa deni. Nimenunuliwa, nimenunuliwa, nimenunuliwa na damu ya Yesu. Simama, simama. Nimenunuliwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Simama. Nimenunuliwa, nimenunuliwa,